Muda huu na tuna jambo kubwa sana. Inawezekana watu wengi pia wanatufahamu, kama mimi kwa mfano, kwa sababu nipo kwenye media kitambo huko, hata huyu pia Raytox watu wanamjua sana, lakini kikubwa zaidi ni kitu gani ambacho tumewaitia hapa siku ya leo na nini ambacho tunataka kwenda kuongea kwa ndugu zetu siku ya leo. So sina mengi sana, nitamwachia mwenyewe Raytox ataelezea mwanzo mwisho nini ambacho kinajiri sasa hivi. Karibuni sana.
Assalamu alaikum. Kwanza ningependa kusema asanteni sana. Mimi ni mtu ambaye kwenye maisha yangu napenda kuthamini muda wa mtu. Yaani mtu akikupa muda wake basi una thamani kubwa sana kuliko hata akikupa pesa. Kwa hiyo nyinyi kuwepo hapa siku ya leo nataka kusema asanteni sana na shukuru. Kama mwenzangu alivyosema, amejitambulisha, na mimi naitwa Raytox almaarufu, lakini majina yangu ni Rehema Omar Musa. Na siku ya leo nimewaita hapa ili ni share hili jambo na nyinyi. Mimi kama Raytox, hichi kitu kilikuwa ndoto yangu cha muda mrefu sana, lakini pia kwenye maisha kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo naamini kwamba muda wake sasa hivi ndio huu hapa. Kwa hiyo siku ya leo nimewaita hapa ili kuwajulisha kwamba rasmi nimezindua media outlet yangu ambayo inaitwa Raytox Pro Network. Kwa hiyo nataka mnisaidie kuipokea vyema, na itakuwa inajihusisha na mambo mengi sana. Ndani ya Raytox Pro Network kutakuwa na vipindi vingi, kutakuwa na website as well ambayo soon pia tutai launch. Kwa watu ambao hawajui, wanajua sana sana kama mtangazaji ambaye mara nyingi nahoji vipindi vya exclusive interviews, lakini mimi ni vile vile ni mwandishi mzuri sana. Hata nilipotoka mwenyewe ananikubali kwenye kuandika. Kwa hiyo kwenye website kutakuwa na za Raytox, ambao mimi naamini kwamba kwenye uandishi kila mtu ana engo yake, kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kila mtu ataandika kivyake, lakini na mimi Raytox nitaandika vitu ambavyo ni point of view yangu. Mwingine anaweza kuona kwa jicho lingine, lakini kwenye Raytox Pro Network nitakuwa naandika na mimi kwa mtazamo wangu mimi nayoona. Kwa hiyo tutakuwa na website. Kwenye website kutakuwa na column ya za Raytox kama nilivyosema hapo, itakuwa ni mimi ndio nitakuwa naandika, na nitaandika kama nilivyosema point of view yangu ya vitu mbalimbali ambavyo mimi naona vipo sahihi. Lakini tutakuwa na column ya sports, tutakuwa na column ya politics, kutakuwa na entertainment. Hiyo ni website kama website. Lakini tukirudi huko kwenye media outlet, pia mimi watu wengi sana nilivyokuwa hapa kimya walikuwa wanasema Rehema, tumemiss Funguka na Raytox. Watu washamiss watu kufunguka. Kwa hiyo nitaendelea na kipindi changu cha Funguka na Raytox. Only this time kitakuwa ni podcast ambacho itaitwa Listen Up Podcast kama unavyoona hapo nyuma, ambayo hapa kutakuwa na exclusive interviews. Mara nyingi pale awali nilikuwa nafanya mara nyingi na watu wanaojulikana na watu baki, lakini kilichoongezeka sasa hivi ni kwamba mkae tayari kuwaona politicians wengi kwenye hiyo interview and viongozi.
Viongozi,
Kwa hiyo hiyo ni podcast yangu, lakini Raytox Pro Network kama hivyo ni kama media online yoyote nyingine vile, tutakuwa na vipindi mbalimbali. Kuna mimi ni mtu wa Bagamoyo, Pwani, mwenzangu pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo kule taarab ni kitu, yani ni culture yetu. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha taarab ambayo host atakuwa Kibakuli na Suzi Bale, ambaye kipindi kinaitwa, nimetunga mwenye jina lakini Pambe za Leo.
Pambe za leo.
Itakuwa Pambe za Leo. Lakini vile vile watu wanasemaga unyama lazima uwe mwingi sana. Kutakuwa na kipindi ambacho cha entertainment kitachoitwa The Gear. Lakini vile vile tutakuwa na kipindi, mimi ni mtu ambaye naamini sana kwa, yani naamini kwenye nguvu za Mungu. Naamini kwenye chochote vile lazima umweke Mungu mbele. Na mimi nimekulia kwenye familia ambayo babu yangu ni Mkristo, bibi yangu ni Muislamu. So tupo yani different, lakini ni watu wa moja. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi ambacho kitaitwa kwamba Dini na Jamii, ambayo hapo itakuwa mchanganyiko wa both religions. And then tutakuwa na kipindi cha jamii ambacho hicho kitaenda kwenye kugusa jamii na kuelimisha jamii na kusaidia jamii. The goal of Raytox Pro Network is to go beyond the headlines. Sisi tunaamini kwamba huko kwenye mtandao kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kila mtu ana ya kwake, kila mtu anasema la kwake, wengine wanachafua. Kwanza lengo kuu sisi Ni kwamba tunataka kusafisha pale ambapo watu wanachafua. Kwa hiyo mtu yote ambaye atachafua sehemu, sisi tutaifuatilia ile story na kama tutahitaji kuisafisha basi tutasafisha. Also kama tunavyosema, our slogan ni kwamba we go beyond the headlines. So it means kwamba sio kila kitu ambacho mtu unaona pale mbele yako au unasoma ni cha kweli. Kwa hiyo sisi tutataka kubalance story because tunaamini kwenye maisha kuna pande mbili. Hiyo ambaye mtu amekuletea wewe, unaweza mtu akakuletea story, kuna hiki na hiki na hiki, babangu mtoto kanifanyia hiki na hiki na hiki, lakini hiyo ni pande ya huyo mwanamke, haujajua kwa mwanaume ilitokea vipi mpaka ikatokea hicho. Kwa hiyo our major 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 point au goal ni kwamba kubalance story na kusaidia watu na jamii. Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba hapana, hawa sasa hivi wamekuwa machawa wa serikali. Hapana, sisi sio machawa wa serikali, right? That is not the goal. Mimi naamini kwamba mimi ningekuwa tu au sisi tungekuwa waoga sana kiivo kupoint point of view zetu, tusingefanya kazi sehemu ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Lakini ni watu ambao tunaamini sana kwenye haki za binadamu. Okay? Tumetofautiana tu na mwenzetu ambaye tulikuwa naye au bosi wetu ni vile kwamba means of delivering. Mimi naamini kwenye maisha unaweza ukawa na haki ya kitu. Unaweza kwamba wewe umetendewa kweli kosa, lakini the means, yani namna ya wewe unavyoiaddress hilo jambo, ukakosa haki zako zote. Kwa hiyo sisi lengo kuu ni kusaidia pia wananchi na kusaidia pia jamii. Kwa hiyo sometimes jamii au wananchi wanaweza kukosa haki yao sababu wewe tu namna uliotumia kuaddress ile jambo lilikuwa haliko sawa. Kwa hiyo Raytox Pro Network itahakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote, hatuseme kwamba serikali haikosei, wanasemaga wakubwa wakosei, lakini hatuseme kwamba serikali haikosei. Maybe somewhere kuna kitu kinakuwa kipo sawa, lakini pale ambapo tunapaona hapapo sawa, basi tutatafuta means nzuri ya kufikisha huo ujumbe until hilo jambo lifanyaje litatuliwe. Lakini vile vile watu wamekuwa warahisi sana kuandika watu wamechafua hali ya hewa au kuongea mabaya ya mtu lakini mazuri yakifanyika watu hawasemi. So sisi pia we are not only going to focus on the negative, but also kama serikali kuna sehemu inapatia au mtu yoyote pia, basi pia tumpe sifa zake. So basically that is our goal and that is our motto. Kwa hiyo sisi sio chawa wa serikali, tupo hapa kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, tupe sisi. Slogan yetu ni kwamba tuletee habari, tutaifikisha sehemu husika au tutaitendea kazi.
Ndio.
Inamaanisha kwamba kama una changamoto yoyote, tuletee sisi. Unajua kwenye mgogoro yoyote kwenye maisha kuna means tofauti ya kutatua mgogoro, right? Kwa mfano, una story yako, to assume kwamba nitoe tu example, nitamtumia huyu mheshimiwa lakini kitoka hapa inabidi nimpigie nimwambie mzee nisamee. To assume kwamba wewe labda umezaa na mheshimiwa Jafo, okay? Umepata mtoto na wewe sio mke wake, labda mwanamke wa nje umezaa naye na hakupi child support, okay? Kwa hiyo una kila kithibitisho kwamba wewe umezaa na mheshimiwa Jafo, okay? Na unaogopa sababu nini? Anakutisha because of cheo chake. Lakini ukija kwetu ukatupa hiyo habari na uthibitisho, sisi lazima kwanza, tuwezi kwenda kwanza kumchafua mheshimiwa Jafo, sio kweli. Lazima tumtafute na yeye, kuna hili na hili na tumepewa uthibitisho huu. Okay, mheshimiwa, hii imekaaje? Akisema kweli mwanamke namjua na huyu mtoto ni wa kwangu, it means kakiri kwamba hichi kitu ni nini kipo sahihi. So tutampa option. Kwa hiyo what do you want to be done? Je, story iruke au vipi? Akisema hapana, isiruke, umeelewa? Lakini nitataka, hatutaachia hapo basi isiruke kisa yeye ni mheshimiwa. Hapana, ndiyo story haitaruka, lakini hii changamoto ipo, tunaitatua vipi? Lazima huyu mwanamke afanyaje? Asaidiwe. Tutamuita mheshimiwa Jafo, tutamuita na huyo mwanamke, tutawakalisha chini, na mimi nitakuwepo mwenyewe au monitor personally, nitakuwepo mimi kumonitor kwamba unapata haki yako. Haya, mkikubaliana kwamba sawa, child support iwe hivi na hivi na hivi, mtasign hapo. Kwa hiyo everyone is happy. Lakini ukaniletea story tu, sawa, mheshimiwa Jafo nimezaa naye mtoto huyu hapa, halipi nini, halipi child support, moja kwa moja mimi nichukue nirushe nimtukane huko. Do you think kwamba mheshimiwa Jafo atakupa hiyo child support because umeshamchafua? Kama kumchafua ushamchafua. Wewe kama mwanamke inakusaidia vipi? Kwa hiyo sisi lengo letu kama media outlet is not yani kuchafua watu au nini, ipo kwa kusaidia. Kama ukituletea jambo, tukiona lile jambo litakuwa muhimu, tukimuita muhusika ukapata the right help, basi tutafanya hivyo. Lakini kama mheshimiwa Jafo anakuja for instance, anaahidi kwamba atalipa child support, alafu hatalipa hiyo child support, Then hapo atakuwa amefanyaje? Ameshindwa kufanyaje? Kutenda yeye kwa upande wake. Basi hapo mimi nitafanyaje? Nitaileta kwa jamii, guys, kuna hiki na hiki na hiki, lakini hajatenda, ili na sisi tupate nguvu ya msaada ya nini? Ya jamii. Kwa hiyo that is basically our goal. Raytox Pro Network ipo kwa ajili ya wananchi na pia ipo pia kwa ajili ya serikali ili kuwapa nguvu. Kwa hiyo we are there, tupo katikati, hatupo timu serikali, hatupo timu wananchi. Lakini vile vile kama nilivyosema kutakuwa na entertainment. Kwa hiyo muhimu sana, nataka mtu asiniletee story ya kwamba na story ya mtu ambaye yupo fara. Guys, hizo story mimi sizichukui na sitahusika na hizo story because mimi ni mwanamke, mimi nina wazazi, nina dada na nini. Kwa hiyo story kama hizo sitaki. Lakini kama una story ya umbea ambayo haina hamu ya kumchafua mtu kihivo, you are more than welcome. Kwa sasa hivi bado sijawa tajiri kama watu wengine ambao wanalipa, lakini hata pesa ya bando mimi naamini ukiniletea story sitakosa kukupa. Kwa hiyo niletee habari, kuitendea kazi nitaitendea kazi kwa vitu tofauti. Kama naona ina mashiko, it's entertaining na haina harm, basi utarusha na pesa ya bando hauwezi kukosa. Kwa hiyo asanteni sana. Mimi kama mkurugenzi wa Raytox Pro Network nina furaha kwa kweli because hii ilikuwa ndoto yangu ya siku nyingi sana. Kwa hiyo today sina, nitamani kuongea mengi lakini I'm very emotional. Kwa hiyo asanteni na karibuni. And nataka niwatambulishe kwa Kanan. Kanan ni atakuwa manager wa Raytox Pro Network. Kwa hiyo mkimuona yeye huko sehemu nyingine ni kama mmeniona mimi. Naomba mumpe ushirikiano because mara nyingi kazi zangu nyingi nitakuwa ninamtuma yeye because kazi zipo nyingi na tunafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo asanteni na nashukuru sana.
Nakaribisha maswali kwa yoyote ambaye mwenye swali.